Mahakama ya Hakimu Mkazi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro imeahirisha kutoa hukumu ya mzozo wa kugombea maiti baada ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo kupata udhuru. Hukumu hiyo sasa itasomwa Jumatatu ijayo, hali inayofanya mwili wa marehemu Fatma au Betty Kileo kubaki katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa siku 19. Enos Masanja amefuatilia mwenendo wa kesi hiyo.
Marehemu Fatma au Betty Kileo alifariki dunia Oktoba 25 nyumbani kwake katika eneo la Himo nje kidogo ya manispaa ya Moshi, na tangu wakati huo mwili wake umebaki katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Kilema iliyoko wilayani Moshi. Zuberi Shango anayedaiwa kuwa ni mume wa marehemu Fatma au Betty Kileo alifungua kesi namba 24 ya mwaka 2018 akiomba mahakama ya hakimu mkazi kutoa amri itakayompa ridhaa ya kuzika mwili wa mkewe ambaye anadai alifunga naye ndoa ya Kiislamu miaka 13 iliyopita na kuwasilisha cheti cha ndoa hiyo kama kielelezo. Kupitia kwa mawakili wake watatu wakiongozwa na Wilbert Kitali, Shango ameiambia mahakama mbele ya hakimu Benazita Maziku kuwa marehemu mkewe alibadili dini na kuwa muumini wa dini ya Kiislamu, ambapo alipewa jina la Fatma badala ya Betty ambalo ndilo lililokuwa jina lake la ubatizo wa dini ya Kikristo. Familia ya marehemu Fatma au Betty Kileo kupitia wakili wake Godwin Sandi inadai haitambui ndoa hiyo ya Kiislamu huku ikihoji uhalali wa ndoa hiyo ambayo haikutangazwa kwa mujibu wa sheria ya ndoa. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi Benazita Maziku amesikiliza mabishano ya kisheria baina ya pande hizo mbili na kuomba muda wa siku kadhaa hadi Jumatatu ijayo ili hatimaye aweze kusoma hukumu itakayoamua upande upi unastahili kuzika mwili wa marehemu Fatma au Betty Kileo. Wakati huo huo, wahasibu Robert Ndomele wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi na Veneranda Mosha wa halmashauri ya wilaya ya Rombo wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Rombo kwa tuhuma za ubadhilifu wa fedha wakidaiwa kujipatia kiasi cha shilingi milioni 95 kwa njia ya udanganyifu. Pamoja nao wamo afisa utumishi wa wilaya ya Siha Edson Kondola na aliyekuwa dereva wa halmashauri ya wilaya ya Rombo Godfrey Mwakalinga, ambao wote kwa pamoja wamedaiwa kutenda kosa hilo mnamo mwaka 2015. Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro Rehema Mteta amedai mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Rombo Regina Futakamba kuwa washtakiwa hao wakiwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo wakati huo waliwasilisha nyaraka feki kuidhinisha malipo ya fedha hizo katika matumizi mbalimbali kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliopita kinyume cha sheria namba 11 ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007. Washtakiwa watatu wamekana mashtaka hayo na wamerudishwa rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana hadi Novemba 22 kesi yao itakapotajwa tena, ambapo mshtakiwa wa nne Godfrey Mwakalinga hakuwepo mahakamani hapo na tayari amepelekewa wito wa kuitwa mahakamani. Enos Masanja, Azam News, Moshi.